Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa anna ma'ahum wa fihim birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha kukutana katika kipindi chetu cha Zoom ambacho kwamba chasimamiwa na ndugu zetu wa Tisona, Baraza la Kiislamu la Amerika. Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awazidishie, na sisi wenye kushiriki kwa njia moja au njia nyingineo, Mwenyezi Mungu na sisi atutakabalie inshallah. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na haya masiku matukufu ambao wengine kesho wayaanza, sisi huku kwetu East Africa tuanza Jumanne inshallah. Watakao kuanza Mungu atakabalie, na tutakao kuanza baadaye Mungu atufikishe, na sote Mungu atutakabalie insha Allahu Taala. Mwenyezi Mungu atupe kila mazuri inshallah. Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, Mungu awarahamu wazazi wetu, awarahamu Waislamu wote, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna deni la mtu, hatuna dhulma ya mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu, tuna radhi za Mola wetu. Waliokwenda safari za hija Mwenyezi Mungu awatimizie na awasahilishie na awatakabalie, na sisi Mwenyezi Mungu atatupa hatua insha Allahu Taala. Kiwa hatukuwa wa mwaka hunu tuwe ni mwakani. Amin, amin, amin. Leo twazungumzia mambo muhimu sana. Wajua ni uzuri kufanya kila kiloamrishwa, lakini ni uzuri kujua kile ukifanyacho nini cha haribu, kitu gani cha haribu, mpaka uweze kufanya kwa njia ambayo kwamba yatakiwa. Tumezungumzia kuhusu swala, namna ya kuswali yatakiwa vipi, mambo ambayo ni lazima ndani ya swala, mambo ambayo kwamba ni sunna ndani ya swala, mambo ni sunna nje ya swala, mambo ni sunna baada ya swala. Lakini sasa twazungumzia mambo yanayoharibu swala na kuivunja. Pengine mtu ikawa yeye anaona yuwaswali, kumbe ashaiharibu swala yake. Mubtilatu sala, mambo yenye kubatilisha, kuivunja, kuiharibu ile swala. Nayo ni mambo manne yanaharibu swala. Haya mambo manne yakipatikana ndani ya swala, ile swala huwa imevunjika, ile swala huwa imeharibika, ile swala huwa imebatilika. Jambo la kwanza, alkalam, ni kuzungumza. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema kwamba inna hadhihi sala, hii swala, la tasluhu fiha min kalami aladami, haisilihi maneno ya mwanadamu. Innama hiya tasbihu watahmidu watakbir, ni kumsabihi Mwenyezi Mungu na kumhamidi Mwenyezi Mungu na kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumkabir Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanzo wa jambo ilikuwa watu wamezoea hata ndani ya swala wakizungumza, kisha ikakatazwa, ikabaki mazungumzo yaruhusiwa katika tawafu. Kwenye tawafu ukizungumza haiharibu tawafu, lakini pia yataka tujishughulishe na ibada, tusijishughulishe na mazungumzo. Kila tukiweza kujishughulisha na ibada ni bora zaidi kuliko kujishughulisha na mazungumzo. Na leo tumetaja kwamba ni uzuri wakati wa kutufu, ikiwa hujui kuomba dua, sema amin kwa kutiania kwamba wale wanaoomba, mimi nasema amin kwa zile dua zao wote watakao kuomba. Kwa hiyo kitu cha kwanza kinachoharibu swala ni alkalam, maneno, mazungumzo yaharibu swala. Lakini kuna tafsili, kuna maelezo katika haya maneno. Ya kwanza, Idha kana kathiran, yani mazungumzo ya haribu swala yakiwa ni mingi, yani vilma vinne kuendelea mbele. Hii maneno mengi yabatilisha swala, sawa ikiwa umezungumza kwa kusudi au umezungumza kwa kusahau. Mazungumzo yakiwa mingi, mathalan fulani, mimi leo sitakwenda tena huko, au nisubiri tutakwenda pamoja, kisha ukakumbuka kwenye swala, kwa kuwa umezungumza mazungumzo mengi, swala imebatilika. Miskini amesahau kama yuko kwenye swala au hajui kama kuzungumza ndani ya swala haifai, lakini maadamu amezungumza mazungumzo mengi, swala yake imebatilika. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kuzungumza mazungumzo mengi, yani vilma vinne kwenda mbele. Ya pili, idha kana qalilan, mazungumzo ni machache, chini ya vilma vinne, sio ndiyo, lakini yale mazungumzo machache akizungumza kwa kukusudia, utakwenda ndiyo, pengine neno moja tu lakini umekusudia wewe kuzungumza ndani ya swala, limebatilisha lile swala. Na wingi na kidogo huangaliwa kiurfan, kikawaida, haya huhesabiwa ni maneno mingi au maneno kidogo. Na maneno ambayo kwamba yavunja swala ni maneno ambayo au mazungumzo yanayoharibu swala ni mazungumzo ambayo kwamba husilihi kuzungumza binadamu. Kama ni mazungumzo hayajulikani mazungumzo aina gani, amesema nini hakujulikani, umesema kitu gani? Je, watu wanazungumza wanaelezana mazungumzo kama hayo? La, hayo ni lazima mazungumzo yenye kuharibu swala yawe ni mazungumzo ambayo kikawaida yatumika katika kuhutubiana watu, kuelezana watu, kuambizana watu. Kwa hiyo tumeelewa hapa kuna mazungumzo mengi ni maneno manne, sio sentence, kalima, vilima vinne: mimi, wewe, sisi, sote. Hivi vilima vinne: mimi nkilma, sisi nkilma, wewe nkilma, sote ni kilma. Hivi vinne ukivizungumza swala imebatilika. Sawa umekusudia, sawa umesahau, sawa hulikuwa hujui. Kilma kikiwa ni chini ya nne, vilma vikiwa ni chini ya nne, lakini ukazungumza kwa makusudi, itabatilisha swala. Ukizungumza kwa kusahau haibatilishi, lakini kwa sharti tatu. Ikiwa umezungumza kilima kimoja tu, ndiyo. Ikiwa umezungumza kwa kusahau haibatilishi. Umezungumza hujui kwamba kuzungumza ndani ya swala haifai, na kutojua si maana kusema tulikuwa sijui. Kutojua yani wakifikihi wanasema jahilan, mjinga, haelewi. Ni upi mjinga ambaye kwamba akifanya jambo katika dini husamehewa? Nisikizeni vizuri hapa. Wakati kuna saa ingine mtu hufanya makosa kisha akasema nilikuwa sijui. Sawa, je, kule wewe kusema ulikuwa sijui ni sababu ya kupewa ruhusa au kutopata makosa au kutoharibu lile jambo katika dini yako? Sijui, nilikuwa sijui, nilikuwa sijajua, huwa ni udhuru, kwa maana haiwi ni makosa ukifanya kwa watu wawili peke yake. Mtu wa kwanza karibu ahdin fil Islam, amesilimu jana, amesilimu leo, na masala kama yale yataka mtu kuwa na muda ndani ya dini ndo aweze kuyaelewa. Huyu ni mtu wa kwanza. Yoyote alofanya jambo kwa makosa, mathalan mtu alikuwa yuwaswali au mtu amefunga au Mtu alikuwa yuwasoma Qur'ani makosa makosa, au yuwafanya mzaha na Qur'ani, lakini hajui kama ni makosa, hajui. Kama siku hizi utasikia mtu yuwafanya dhihaka na Qur'ani au kitu katika dini, na sisi twakiposti kitu kama kile, na Mwenyezi Mungu ametuambia katika Qur'ani kwamba ashatwambia kitambo yeye kwamba sisi tunapoona aya za Mwenyezi Mungu zachezewa au za kufuriwa, tusikae na watu kama hao. Yaani umepita kwenye website ukamwona mtu ameweka nguruwe juu ya Alkaba, ukamwona mtu amesimama juu ya mswahafu, fala taqudu maahum, wewe usishare, hufai kushare. Ukishare na wewe kama wao. Manake lao ingekuwa ni fedheha ya babako, ya mamako, ya mume wako, ya mke wako, ya mwanao, ungeshare. Ungesema mambo gani haya kufedheheana? Kwa nini ukiona kuchezewa dini na wewe washare katika kama hilo? Jamanini, subhanallah, angalia watu walipofikia, wanaidharau dini, wadharau mswahafu, andika laanatullahi alayhi, mwanzo laana itakufikia wewe kwa sababu umeshare jambo ambalo kwamba hautakiwi ushare. Mwenyezi Mungu ametuambia mnaposikia aya zangu huchezewa au hukufuriwa, musikae sehemu kama hiyo ukasikiliza, ondoka. Sasa mimi nilikuwa sijui. Je, ile sijui yakubalika tu moja kwa moja katika dini? Kwa watu wawili. Mtu wa kwanza amesilimu juzi jana, yani karibu ahdin fil Islam, amesilimu karibuni, hawezi kuyajua masala kama haya. Mtu wa pili, au nashaa bibadiyatin baidatin an ulama, amekuwa kwenye sehemu ambayo kwamba ni mashamba hakuna walimu, hakuna wasomi, hakuna njia ya kujua elimu, hakuna njia ya kujua sharia, hakuna njia ya kuielewa dini, akawa yafanya mambo makosa makosa na hajui kama kuna walimu sehemu yoyote, hakuna idhaa inayowafikia, hakuna maelezo yanayofikia, hakuna Waislamu wanaowatembelea ambao Mungu atupe uwezo. Mimi natamani niwe kazi yangu na mimi ni kwenda kuwatembelea vijijini ambao kwamba watu hawafikiwi, lakini insha Allah Mungu atatupa, manake yatakiwa uwe na uwezo, uwe na gari ambao kwamba itaweza kufika sehemu kama hizo. Manake tushawahi kwenda sehemu mara moja tukaona hali namna gani miskini watu hata swala hawajui kuiswali sawa sawa, hata kujistiri katika swala hawajui watakiwa wajistiri vipi, hata kusoma Fatiha wengine miskini tumewakuta hawajui. Wataka kuitembelewa hawa, lakini wadhi situation very tight, ni mzito, lakini inshallah Mwenyezi Mungu atatutolea sababu ya tupate vifaa vya kuweza kuwafikia watu kama hao insha Allahu taala. Sasa watu kama hawa kisharia wamesamehewa, lakini wewe unaokaa mijini, unaokaa kwenye mitandao, unaokaa mijini, unaokaa kwenye mitandao na hujaweza kuwafikia na hujaweza kujisomesha, hujaweza kuuliza, hupewi excuse, hupewi nafasi katika dini kwa kuwa ati sijui, ati ilikuwa sijui. Ilikuwa sijui ni watu wawili. Narudia tena, wa kwanza ni mtu alosilimu, mgeni amesilimu katika dini. Na hii ni kwa nini kawa mtu kama huyo ataruhusiwa? Maskini mtu hajui, ataka kuswali mwanzo amekunwa pombe ndo ende akaswali, hajui, manake amezoea akitaka kwenda kwenye jambo lake piga pombe ili apate energy, akaona na swala pia hata mimi nipige pombe nipate energy, hajui. Huyu tutamwambia umepewa, umesamehewa, ili watu wasione ugumu kuingia katika Uislamu. Manake waambiwe ukisha kuingia kwenye Uislamu ukikosea tu imekula kwako. La, bundle, ukikosea tu imekula kwako. La. Uislamu imempa opportunity huyu, wamwambia ukisilimu kwanza yale makosa yote ulioyafanya yashasamehewa.
Yani kama umezaliwa upya. Wa pili ni mtu amekulia vijijini, kwa hiyo maneno yakiwa machache husamehewa akisema kwa kusahau. Mtu amekuita Izzuddin, labbaik, mmeitikia mimi labbaik, lakini nimesahau kama niko ndani ya swala, nitasamehewa, nimesahau. Wa pili akiwa hajui kwamba kusema ndani ya swala haifai, na hajui, tumesema ni watu wawili mtu ambaye amesilimu mgeni katika Uislamu na mtu ambaye kwamba amekulia sehemu hakuna mafundisho. Ya tatu, idha sabaka lisanuhu, amesema bila ya kukusudia. Mathalan, amemwona mtoto, mshike mtoto, mtoto huyo ataanguka, amesahau kwa kuona ile situation, neno limemtoka, huyu pia husamehewa. Sasa saa ingine mtu anaweza kusema harufu, hajasema neno, harufu tu moja, harufu moja peke yake, na yuko ndani ya swala. Harufu moja ukiitamka, ukiisema haivundi swala, ila ikiwa umeitamka kwa kusudi, tena ikiwa ile harufu ina maelezo kama haya. Mathalan, mimi naswali nikasema pi pa pu, ikiwa hii harufu haina maana yoyote, hata nimezungumza tu katika swala, kusudi haibatilishi swala, lakini katika sehemu tatu itabatilisha hii harufu moja. Sehemu ya kwanza, ikiwa hii harufu ni mamduda, mathalan a, i, m, ni harufu moja tu lakini imevutwa. I, a, m, itabatilisha swala. Kwa nini? Kwa sababu zikivutwa haikuwa tena ni moja, imekuwa ni zaidi ya moja. We, umeona? We, u, ha, imebatilisha swala. Lakini kasema ha, hi, hu, kama a, i, o, u, yani nikasema moja tu, sio nikazitanganya zote a, i, o, u, a, a, si moja tena, hizo ni nne. Lakini nikasema a, i, o, u, harufu moja haibatilishi swala, ila ikiwa itavutwa. Ya kwanza ikiwa itavutwa, ya pili ikiwa ile harufu moja yafahamika. Mathalan kwa Kiarabu ukisema qi qi, manake qi jiepushe, i fahamu. Muona? Sasa kama kwa Kiswahili mtu amekwambia vipi utakwenda? La, ya. Ona ya maana ya, haukusema yap, ya. Utakwenda, are you going? Ya. Oh, no. K. K. Mtu amekwambia vipi? Sawa sawa, K. Uko sawa? K. Manake K ni niko sawa sawa, I'm okay. Ni harufu moja, lakini harufu ile imefahamika. Uko ya, manake ndio niko. Ni harufu moja lakini imefahamika. Kila mmoja akisia katika lugha yake, kuna harufu moja tu ukitamka, lakini ina maana ya kuweza kufahamisha. Ukitamka harufu kama hiyo, swala itabatilika. Ya tatu, idha kana biqasdi labi, wafanya matezo sana na Qurani, chak chik chu, kisha umekaa tena ti to ta. Sasa wewe wacheza, itavunja swala.
Suala, mtu amezungumza kwa Qur'ani ndani ya swala, amezungumza lakini kupitia Qur'ani. Mathalan, ya Yahya khudhil kitaba biquwa, wewe kumwambia mtu chukua hiyo, ngamwambia ya Yahya khudhil kitaba, manake Yahya chukua Qur'ani, chukua maneno yetu kwa nguvu, manake kama kumfahamisha chukua. Mathalan mtu akwambia nichukue, ukasoma la ta'khudhuhu sinatun wala naum, manake usichukue. Mtu amekwambia twende, ukamwambia idhhabu biqamisi hadha, manake nendeni. Umeona? Sasa kuzungumza kwa Qur'ani au kuna watu hapo nje wataka kuingia, udkhuluha bisalamin aminin. Akizungumza mtu kwa Qur'ani, kuna moja katika hali nne. Hali ya kwanza, je, alipoisoma ile aya nini malengo yake? Ikiwa alikusudia Qur'ani peke yake, mimi kusudia kusoma Qur'ani, haibatilishi swala. Aina ya pili, amekusudia kumfahamisha tu ni Qur'ani, lakini lengo mimi sikusoma ni Qur'ani, lengo ni kumfahamisha yule anayeniambia mimi. Kuna kisa chaitwa almar'atu allati takallamat bilquran. Kuna mwanamke alitukua ahadi yeye hatozungumza ila kwa Qur'ani. Huyu mwanamke alikuwa akisafiri akakwenda kukidhi haja, jamaa wakamsahau wakaondoka na ngamia. Ulikuwa ni usiku, hawakuangalia kwenye ngamia kama huyu mama yao hayuko. Basi wajua zamani ngamia alikuwa akiwekwa haudaji. Haudaji ni kama kijumba, wanawake wakiingia ndani ili wasionekane. Na mwanamke alikistiriwa sana mambo, ngamia akienda, mwanamke naye ni ule borohoa borohoa, basi hutezateza sehemu nyingine, basi wakawa hutengezewa haudaji ile kama kijumba, wakawa ndani. Sasa wale waliona mama yao uko ndani, wakamsuta ngamia akaondoka. Wao wajua wameondoka na mama yao. Yule mama akija, msafara umeshaondoka. Ikawa akatumia akili akasema, sijui wameekelea upande gani. Yeye akakaa pale pale. Akapita mtu katika safari zake. Wajua wale mahodari katika safari huwa tabia humweka mtu nyuma, kama kumeanguka chochote, kama kuna yote ampotea, ili apambane naye. Akamkuta yule mama, akaja akaona gubigubi, yani mtu amejifinika. Basi akamwambia nikupakie twende. Akamwambia ule mwanamke akamjibu, wama tafalu min khairin ya'lamuhu Allah, manake ukifanya zuri lolote Mungu alijua. Akamwambia haya, panda basi. Akamwambia qul lilmu'minina yaghullu min absarihim, basi funga macho, mimi nitakupanda ngamia usije ukaona miguu yangu. Basi ikawa yule mtu akimuuliza lolote, yule mwanamke humjibu kwa Qur'ani, mpaka akamwambia akamuuliza ule bwana, muuliza ule mama, we huna watoto? Akamwambia watakhadha Allahu Ibrahima khalila, akajua na mtoto aitwa Ibrahim. Wakallama Allahu Musa taklima, ya Yahya khudh, akajua na watoto watatu, mmoja Ibrahim, mmoja Yahya, mmoja ni Musa. Kwa kiswa kirefu ndo mpaka alipopambana na ule msafara, ule bwana akawauliza wale watoto wake, kwa nini mama yenu? Akamwambia huyo ana miaka 40 hajui kuzungumza ila kwa Qur'ani. Yaani ukimuuliza jambo lolote yuwajibu kupitia Qur'ani. Sasa tumesema saa ingine mtu aweza kutamka Qur'ani, kusoma Qur'ani ikawa lengo lake ni ile Qur'ani, hata kama mtu amefahamu, lakini mimi sikusoma kumfahamisha, mimi nimesoma ni Qur'ani.
Ya kwanza. Ya pili, nimesoma kumfahamisha yeye, hii itabatilisha. Ile ya kwanza haibatilishi. Ukisoma kwa ajili ya Qur'ani, hata kama yeye alifahamu, mimi sikusoma kwa ajili ya kumfahamisha, mimi nimesoma kwa ajili ya kuwa ni Qur'ani, yeye amefahamu shauri yake, haibatilishi. Mimi nimesoma kwa ajili ya kumfahamisha, itabatilisha. Mimi nimesoma lengo ni Qur'ani na yeye pia afahamu, pia haibatilishi. Mimi nimesoma tu sikukusudia lolote, fatabtulu sala, itabatilisha ile swala. Haya, saa ingine wewe uko ndani ya swala, uko ndani ya swala ikakupitikia wataka kutoa sadaka, ikakupitikia wataka kuweka nadhiri, ikakupitikia wataka kumwacha mtumwa huri, ikakupitikia mmesahau kutiania itikafu. Je, kuna baadhi ya mambo hayatoshi kwa nia mpaka utamke. Mathalan, nadhiri haiwi kwa nia mpaka uitamke. Huwezi kutia nia, mmetiania, yani kwa moyoni umeweka nadhiri mpaka useme lillahi alayya an af'ala kadha, au in radda Allahu abiqi, au in shafiya Allahu maridhi falillahi alayya. Mungu anaponipa safari ya hija, Mungu anipa safari ya umra, Mungu akinijalia nikioa, Mungu akinijalia nikifaulu, Mungu akijalia nikipoa, Mungu akinijalia akimpoza babangu, akimpoza mamangu, akimpoza mgonjwa wangu, akimpatia kheri binti yangu, basi nimeweka nadhiri nitatoa sadaka kitu kadhaa, nitamswalia Mtume mara kadhaa, nitafunga siku kadhaa. Kwa hiyo sasa ikipatikana lile jambo ni lazima utekeleze nadhiri. Lakini ukitia nia tu bila ya kusema, au nimejilazimisha mimi kutoa sadaka shilingi 1000, lakini ukitia nia tu nimetia nia kutoa sadaka, haijakuwa ni lazima mpaka kujilazimisha, mpaka kwa kutamka. Ukitamka ndio inakuwa lazima, ukitamka ndio itakuwa ni lazima. Kwa hiyo mtu ndani ya swala ataka kukaa itikafu ya lazima, aseme lillahi alayya an a'takifa fi hadha almasjidi ma dumtu fi, kisha aseme nawaitu litikafa kwa nia. Sasa asitamke, hii haidhuru. Au lillahi alayya an atasaddaqa bi 1,000 dolar, nimelazimisha mimi kutoa sadaka dola 1000. Hii haidhuru ndani ya swala. Au lillahi alayya, au nadhartu lillahi in shafa Allahu maridhi an adhbaha, nimeweka nadhiri Mwenyezi Mungu akimpoza mgonjwa wangu nitachinja nitoe sadaka. Mpaka useme ndio itakuwa nadhiri. Kwa hiyo haitodhuru ukizungumza, haidhuru kuzungumza nadhiri ndani ya swala. Masala, mimi naswali, lakini kama hivi mimi sasa hivi na tatizo la kifua, mara hivi sasa alhamdulillah namshukuru Mwenyezi Mungu kuwa nimeweza, mara huwa kimelepuka kifua, siwezi kuzungumza saa zote ukohoa. Sasa uko ndani ya swala, Allahu akbar, na nikikohoa hutoka harufu msikie nini hukumu yake? Ikiwa siwezi kusoma mpaka nikohoe, na nikikohoa hudhihiri harufu mbili na kwenda mbele, je, yafaa mimi kujikohoza? Na najua haifai kutamka harufu mbili. Kuna tafsili, kuna maelezo ndani ya swala. Kuna visomo ambao ni lazima, mathalan Fatiha ni lazima kila mtu afanye nini? Asome Fatiha. Kuna tahiyatu, ni lazima mtu asome tahiyatu.
Kuna takbiratul ihram ile ya kuingia ndani Allahu akbar, lazima uitamke. Lakini kuna zile Allahu akbar, subhanallah, subhanallah, zile ni sunna, si lazima uzitoe sauti. Sasa ikiwa huwezi kusoma Fatiha mpaka ujikohoze, ni lazima ujikohoze hata ikidhihiri harfu mbili, haina neno. Ama la si Fatiha, nitakuleta kunut Allahumma hadina fi man hadait, lakini nkiko Allahumma nakwambia usilete kunuti, usilete kunuti, kwa sababu kuna kaida yazungumza yasema, idha jtamaa mani'un wa muqtadi quddima almani'u ala almuqtadi, kunapopambana jambo hili limekatazwa na hili latakiwa lifanywe, hutangulizwa lilokatazwa kuliko lilotakiwa. Mimi nimekatazwa kuzungumza harfu mbili na natakiwa nisome kunuti, sikulazimiwa, natakiwa tu, ni uzuri. Na nikisoma kunuti nitakohoa, na nikikohoa kutadhihiri harfu mbili, na zikidhihiri harfu mbili, yani nitazungumza kwa harufu mbili, manake ihi ihi, itavunja swala. Usisome kunuti ili usikohoe, ili usivunje swala. Sasa mimi ni imamu, watu wananifuata, nikitaka kurukuu, nikitaka kusema Allahu akbar ni sunna, nikiinua sauti nitakohoa, nikisema bila sauti sitokohoa, lakini watu hawatonifuata. Kwa kuwa sasa watu ni lazima wakufuate, wakusikie, umeruhusiwa wewe ukohoe hata ikidhihiri harufu mbili kwa ajili ya kuwasikizisha watu. Haya, mimi nimefunga na naswali, lakini kuna kohozi limefika katika makhrajil kha, katika harufu tunazozitamka, kila harufu ina sehemu yake katika mdomo. Mathalan b ni shafataini, b mimu shafataini, kuna ha ha ha, kuna na ha ha, kuna na kha, kuna na ja. Angalia katika hikma ya Mwenyezi Mungu, mtu si mara nyingi kupoza ulimi. Huweza ukawa ulimi mzito ukawa hauwezi kunena harufu zote, lakini la. Na Mungu ameujalia namna hii kwamba Allah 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 hahitaji mdomo, hii lip hazihitaji katika kutaja jina la Mwenyezi Mungu. Allah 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 Allah. Muona, subhanallah, Mungu amejalia jina lake halihitaji lip. Ukiwa lip imeenda hivi, umeenda hivi, haina neno. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah ni ulimi tu, hahitaji lip wala hahitaji faka, hahitaji meno namna hii. Mathalan z, muona za, dha, ra zahitajia, lakini la ilaha illa Allah hahitaji. La ilaha illa Allah kinyume, angalia Muhammadu, unaona mu mpaka lip, kuonesha kiumbe yoyote, kiumbe yoyote mpaka uhitajie lip, lakini ila neno la Mwenyezi Mungu na tahlili la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha na Allah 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 Allah. Subhanallah, ma a'dhama rabbuna. Allah Allah. Na ajabu, Allah ukiitamka kwa kufunga macho ina taathiri kubwa kushinda kuitamka na wewe umefunga macho. Allah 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 Allah, yaani wahisi vitu ambavyo si vya kawaida. Sasa mi nimefunga, ukifunga kohozi likifika kha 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 kha, mahala pa kha hufai tena kulimiza, lazima ulitoe. Ukilimiza Litavunda swaumu. Sasa kulitoa mpaka itadhihiri harufu mbili. Zikidhihiri harufu mbili na wewe kwenye swala utavunda swala. Kwa kuchunga faida ya swala, faida umuhimu wa saumu, umesamehewa, mwambia litoe, na hata zikidhihiri harufu mbili swala haitobatilika. Jambo la pili lenye kuharibu swala, jambo la pili, alfi'lu alkathir, kufanya vitendo vingi ndani ya swala. Swala ni tamaskun, khushu', ni utulivu. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimuona sahaba huswali, huikuna ndevu, ya'bathu bilihyatihi, yuacheza na ndevu zake namna hii. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, lau khasha'a qalbu hadha la sakanat jawarihu, lau ungekuwa moyo wake una khushu'i na viungo vingetulia. Kuna watu wakiswali saa zote, kuna watu wakiswali ashike huku ashike huku, avute nguo huku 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 huku. Haitakiwi. Yatakiwa uwe umetulia, umestick mahala, umetulia vizuri. Sasa swala ni atamasuk, yani ni utulivu, ni sukun na khushu'. Sasa haifai movement. Sasa alfi'lu alkathir, vitendo vingi. Asema wa huwa thalathu harakatin walau sahwan, ni haraka tatu, ni movement tatu hata kwa kusahau, lakini bisharti an takuna mutawalian, ziwe zile movement zimefuatana. Mathalan, kuinua mkono na kuregesha ni yahesabiwa one. Sasa mimi nimeinua mikono namna hii, mathalan nimeinua mkono yote miwili, nimeinua nikaregesha, kisha nikainua tena, au nikajipeleka namna hii. Zikifuatana haraka tatu swala yabatilika. Kwa hiyo ina maana mimi nataka nikiinua, kama nataka kujikuna nainua mkono namna hii, alafu nautuliza, alafu najikuna namna hii. Haina neno, haina neno hivi. Lakini ikiwa mimi nimeinua mkono kisha nikawa naupeleka namna hii, zikifika haraka tatu swala imebatilika. Tutajuaje kama hizi haraka, yani hizi movement zimefuatana kwa namna ile ya pili itanasibishwa na ya kwanza, kwamba movement hii ya pili imefuatana na ile ya kwanza. Lakini mathalan nimeinua kisha nikatulia, kisha nikapeleka, kisha nikatulia, kisha nikaregesha, kisha nikatulia, yani kwa kadri ya subhanallah huwa umeikatisha ile continuously to be continue, yani kule kufuatana, mutawali, yani kule kufuatana. Saa ingine utakuta mtu amesimama kwenye sehemu akataka kwenda mbele au kurudi nyuma, kuinua guu. Wanazuoni wametofautiana, wengine wasema kule kuinua ni haraka na kule kuweka ni haraka, wengine wakasema la, kuinua na kuweka ni one step. Ina maana mimi naweza kwenda, si hii ni miguu 1 2, yani nikainua hii right, hii right nikainua nikaweka ni one hii, nikainua na left nikaweka, nika stop. Hii yatumika ni two step, haivunji swala. Nikaweka tena nikaweka. Lakini utakuta watu wengine ati ameweka guu namna hii akaketi kisha wenda namna hii one namna hii one one, a few second, yani kwa secondary chache ushafika utakapo.
Ni kadri ya subhanallah baina haraka mbili na haraka tena nyingine mbili. Haraka mbili hata ukafanya kwa hazibatilishi swala, ila ikiwa wafanya ni machezo. Sasa wafanya ni machezo zitabatilisha, lakini kawaida haraka mbili, movement mbili haziharibu swala. Au idha kanat fahishatan au darbatan mufrita, ikiwa ile haraka ulioifanya movement yenyewe au haitaharibu, au mrushia mtu kitu itaharibu, au amepita mnyama ukaruka, paka amepita ukaruka, hapo itaharibu. Manake mpaka ikatoka, ima ni mchezo ukamwona mtu umefanyia yao, itaharibu swala. Mtu yuko ndani ya swala akakusudia, ikawa aim yake afanye movement zaidi ya mbili, hajafanya, sema wacha nitembee hapa paka pale ndani ya swala. Ukinuilia chochote cha kuvunja swala ndani ya swala, kabla hujakifanya swala yako ishavunjika. Wajua swala iko weak sana, si kama swaumu. Swaumu ukisema mimi basi sifungi tena, sitaki tena kufunga, haivunjiki mpaka uivunje kwa kula au kwa kunywa. Lakini swala ukisema si swali tena, nitaswali baadaye, ishavunjika. Huna haja, nia tu umetia nitaswali baadaye, ishavunjika ile swala. Haraka nyingi ambazo kwamba zimefuatana huharibu swala ila kwenye sehemu nne. Kwanza ikiwa ni kwa viungo ambavyo kwamba ni hafifu. Kuna viungo vitano hivi, hata ukafanya haraka nne haviharibu swala. Na poleni, haya ni maelezo yameelezwa kwenye vitabu kwamba kuna viungo vitano hata ukifanya movement nyingi haziharibu. Ya kwanza ni banan, finger. Mathalan mimi niko ndani ya swala, nimefunga swala, Allahu akbar, ikawa mikono nafanya hivi, vidole mwenyewe ndani ya swala, haiharibu swala. Sio kimoja, vyote hivi, lakini banan hivi, vidole, finga hivi, sio hii, sio hichi kiwiko chote, vidole tu, haivunji swala. Ya kwanza. Ya pili lip, ikawa mimi natetemesha lip bila sauti, natetemesha tu, haiharibu swala. Ya tatu ajfan, kopezi, kasa zote, haiharibu swala. Ya nne alisan, ulimi, haiharibu swala. Ya tano tupu, tupu ya kiume, ukawe subhanallah, sijui ni vipi huwa vipi, lakini lao tukafaradhia mwanamume uko ndani ya swala asimamisha tupu akiilaza, yuasimamisha akiilaza, haivundi swala. Poleni, lakini ni masala ndio huyo asema katika ubeiti, fashafatun waludhunu wallisanu wadhakarun waljufnu walbananu, vitu vitano hivi: midomo, lip, mashikio. Huyu ametaja vitu sita na mashikio. Kuna watu wengine wana uwezo wa kuchezesha shikio, na ulimi, na tupu, na kope, walbananu na vidole, haivundi swala hata ukafanya mara zaidi ya mara nne. Kadhalika zile haraka zaidi ya nne, ikiwa ni bei ghairi ikhtiyarin, si kwa kutaka kwako, waswali wasikia baridi watetema, haina neno. Idha kanat mubtala bijarabin, una maradhi ya kuwashwa, washwa kweli, huwezi kuvumilia, hawezi kuketi nukta, usijikune kaa saa zote, usamehewa. Au ukiwa kwenye swala ya shiddatul khawf, uko kwenye jihadi, jihadi yenyewe baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu waliokuja kupigana na Waislamu, na muko kwenye vita, vita vapambana na nyinyi mko ndani ya swala, kimbia kimbia, tembea, ruka, usipige kelele tu, fanya any action, piga somersault, ruka judo, mpige mtu king kung fu, mpige mtu mangumi, tie mtu mangumi kisawasawa, haina neno. Jambo la tatu linaloharibu swala, al-aklu, ni kula. Swala haifai kula. So, ukila kula kuna namna mbili, kuna kula chakula chingi, kuna na kula chakula kidogo. Tutajuaje hichi ulokula ni chingi au ni kidogo? Urfan, kawaida mtu akila hichi huambia amekula chingi au kidogo. Wenyewe wasema ukila tembe ya simsim ufuta simsim, ile tembe ndogo tu ya simsim ni tembe moja huwa ni qalil, ukila zaidi ya moja ni nyingi. Ukila nyingi, sawa kwa kusudi, sawa ni kwa kusahau, itabatilisha swala. Ama ukila kidogo haibatilishi swala, ila ukikusudia. Umekusudia, umeiona tembe ya simsim ukaiokota. Wengine hutoa nyama kwa swala, kisha umekusudia, hapo imevunja swala. Lakini ikiwa umekula kwa kusahau, mathalan saa ingine mtu uko ndani ya swala, kuna nyama ya mkera akaitoa akasahau kama yuko kwenye swala mwenyewe ndani kwa ndani akaimiza. Ikiwa amesahau haina neno, ikiwa alikula kwa kukusudia itadhuru. Angalia kinyume kwenye swaumu, hata ukila nyingi husamehewa ikiwa umesahau, lakini kwenye swala ukila nyingi hata kama umesahau haisamehewi. Kwa sababu gani? Swala ya kukumbusha kwamba wewe hufai kula. Swaumu haikukumbushi, swaumu haikukumbushi, ndio ukasamehewa hata ukila kwa wingi, kwamba wewe umeruhusiwa, umesamehewa ukila kwa wingi madamu umesahau, ukasamehewa. Jambo la nne, tarku ruknin min arkani swala, ima kuacha nguzo katika nguzo za swala au kuacha sharti katika sharti za swala. Mfano, ukaata rukuu kusudi sitaki kurukuu, swala itavunjika. Sitaki kusujudu, tasujudu sida moja tu, swala itavunjika. Sitaki kuitadili kusema sami Allahu liman hamida, mmerukuu kule kule chini nikaenda nikasujudu, swala itavunjika. Sitaki kusoma Fatiha, swala itavunjika. Sitaki kusoma tahiyatu, swala itavunjika. Kadhalika kutia nia ya kuikata ile swala, swala yavunjika. Au niendelee nikate, nivunje, niendelee, nivunje, yenyewe yavunjika. Au kuifungamanisha ile nia ya swala, kufungamanisha kuikata kwa kitu. Watanswali, ukaswali ndani ya swala, jamaa akakwambia mbona waswali wewe, jamaa atakuja hivi sasa. Wewe ukatia nia ndani ya swala kwamba akija nitavunja, ishavunjika, usingojee aje. Kurefusha nguzo fupi kama samia Allahu liman hamida, ukasimama ukasimama, kwa sababu gani? Basi tu usikia raha mwenyewe, swala itabatilika. Julusu baina sidateni, ukakaa ukakaa, kwa sababu gani? Basi tu umesikia kukaa, swala itabatilika. Inkishafu al-aura in lam tustar halan, umefinukwa na tupu, mwanamke yuwaswali nguo ikapanda saizi kama hapa, ikawa imeonekana, swala imebatilika. Nyele zikatoka, swala imebatilika. Usipostiri hapo hapo, yani ukatukua muda mpaka kustiri.
Waswali na kikoi, kikoi wa kimeshuka kiasi cha kuinama mpaka kukisimamisha, funga tena swala nyingine. Wuquu najasati in lam tulqa halan, waswali mahala pako open, akapita kurabu chu akakutia mavi au njiwa, khalas swala shabatulika. Kutokwa na riahi, kuvunjika na udhu, umejamba. Umejamba. Na hapa napenda kuwafahamisha wanawake wengine wana tabia wakisujudu hutokwa na upepo wa mbele, hauna neno. Upepo ni wa sehemu ya nyuma. Inhirafun anil qibla, qibla ni hivi, ukatani huku kwa kifua, kifua chako ukatani huku, qibla ni hivi. Wewe mathalan waelekea east, ukaelekea north au south au west, swala itabatilika. Kadhalika badala ya kurukuu ubende namna hii, umerukuu kwa kusimama hivi hivi, au kusujudu badala uweke viungo saba ukaweka sita, swala itabatilika. Kadhalika mathalan wewe waswali jamaa, yatakiwa wewe uko nyuma ya imamu, wewe ndio uko mbele, wewe ni maamuma lakini uko mbele ya imamu, swala itabatilika. Kadhalika kumtangulia imamu kwa nguzo mbili, imamu hajarukuu, usharukuu, ushasujudu, wewe sasa ni imamu maamuma. Kadhalika kuchelewa kwa rukuu mbili bila udhuru, imamu amerukuu akaitadili akasujudi sijda ya kwanza, we bado umesimama tu, akaketi julusu baina sijdateni, akaingia kwenye sijda ya pili, akitoka kwenye ile sijida na wewe bado hujarukuu, swala imebatilika. Narudia tena, imamu wewe maamuma, imamu Allahu akbar, akarukuu imamu, wewe bado umesimama tu, samia Allahu liman hamida, wewe bado umesimama tu, nguzo moja ishakutangulia hii samia Allahu liman hamida haisabiwi, ni nguzo fupi. Akaenda kasujudu, Allahu akbar, wewe bado umesimama tu, Allahu akbar, bado wewe umesimama tu, akajulusu baina sidateni, akiingia kwenye ile sijida ya pili, wewe bado tu umesimama, swala ishabatilika. Haya ndiyo mambo ambayo kwamba mtu akiyafanya mambo manne swala yake hubatilika. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Mwenyezi Mungu atujalie tuhifadhie swala zetu na tutakabalie swala zetu. Insha Allahu taala, wiki ijayo tutazungumzia masala ya sida ya sahau. Mtu ikiwa ni mambo gani ukiyafanya kwa kusahau watakiwa usujudu ndani ya swala insha Allahu taala. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.